Je suis ce que je suis par la grâce. Encore une fois, je suis ce que je suis par la grâce. Encore une fois, encore une fois, je suis ce que je suis par la grâce. Fanya mkono ya kuume hivi. Ongeza sauti, sema, sikia ndugu, achana na mimi. Haujui neema yangu. Sikia ndugu, achana na mimi. Haujui Mungu alinitosha. Sikia ndugu, achana na mie. Usikufe mapema. Haleluya. Miniti kidogo na tunaomba tunaondoka. Miniti kidogo tunaomba tunaondoka. Kama ungali mlevi, ungue bulevi bukiisha, utaandika kwa mwenyeko karibu yako, wala utakamata ku bebiko anaandika. Nataka nikuambie magharibi ya leo kwamba neema ya Mungu iko na siri kubwa saba. Ameweza kwa siri saba za neema. Haleluya. Siri saba ya neema. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10, Paulo anaandikia Wakorinto anasema, niko gisi nilivyo kwa neema ya Mungu. Na ile neema ya Mungu kwangu ilikuwa si bure, bali nimetumika kupita wote, lakini haiko mie, lakini ni neema ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Acha nikupatie tafsiri saba ya neema ya Mungu. Mtu mwana sema amen. Andika ya kwanza. Neema ya Mungu ni bahasha inayobeba bumungu bwa Mungu kwa mwanadamu. Neema ya Mungu ni bahasha ya kimungu yenye inabeba bumungu bwa Mungu kwa mwanadamu. Ni kusema ukipokea neema ya Mungu unapokea bumungu yote ya Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Kama Mungu anakupa neema, ni kusema usiwaze kama kuko neema na kuko Mungu na kuko Yesu na kuko Roho Mtakatifu na kuko baraka. Neema ni envelope yenye Mungu anatia bumungu yote. Yaani Mungu akikupa neema anakupa yote katika yote na ndani ya yote. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Ndio maana Mezali 22 mstari wa kwanza nasema afadhali kuchagula neema kuliko dhahabu na fedha. Ni kusema mwanachagula neema anachagula Mungu mzima, lakini mwanachagula fedha na dhahabu anachagula vitu vidogo. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Andika neno la pili. Neema ya Mungu ni zawadi ya kimungu kwa mwanadamu asiyefaa. Sema amen. Sema amen. Mungu alipoangalia mwanadamu mwanapotea, Mungu akawaza, nini mimi naweza bebea mwanadamu kusudi mwanadamu arudie katika ile mpango yenye mimi Mungu nilimtengenezeaka. Mungu akakamata neema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Neema ni zawadi ya kimungu. Sifa kwa Bwana. Mungu hana wakati ya kupoteza ya kukupatia viatu. Mungu hana wakati ya kupoteza ya kukupatia shemisi. Mungu hana wakati ya kupoteza ya kukupatia mutugari. Mutugari atekwe ya mupya siku mwe tenda mugaraji. Hauseme amen. Ata uvale sipere ya bei ngapi, siku moya sabuni itaipitaka hako, itaenda kulavage. Ata uvale kiatu ya bei gani, siku moya cordonnier ataingiza amo mugera. Mungu anapanaka vyenye biko zaidi ya maombi ya wanadamu. Biblia inasema Binti moya bikira iko mwabo, iko na nguo kwenda kubunyumba, malaika anaingia anamwambia, ewe Maria, umepewa neema. Mwenye ko naenda ku mariage tunafanya kitchen party, tumuletee nini? Manguo na masani. Meangalia kitchen ya Maria kutoka mbinguni malaika, kuliko kumletea madrape na viato, anamwambia nimekupatia, umepewa neema. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Andika ya tatu, neema ya Mungu ni macho ya kimungu kuona ndani ya mtu kile kenye wengine wamepuuzia kwake. Sema amena. Neema ya Mungu ni macho yenye inaonaka kenye kiko ndani yako kenye wengine hawezi ona. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Neema ya Mungu inaweza ona kitu kikubwa kenye kiko muweye kenye bengine banatupilia mbali. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mungu anatuma Samueli katika nyumba ya Yese kuchagula mfalme. Alipoingia nyumbani, baba wa batoto analeta bagarso yake saba, anabapanga kumstari pale. Balipoanza pita umoya umoya, Samueli anasimama anasema, tazama mfalme wa Israeli njoo huyu. Mungu akamwambia, usimwangalie kimo wala usimwangalie sura, sababu mie Mungu misionake sawa wanadamu. Wanadamu wanaonaka nje, lakini mie Mungu mimi naonaka ndani. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Batu banaweza kuangalia na macho ya Barega, na macho ya Bamushi, na macho ya Bahunde, na macho ya Banyanga, banakuinyore. Lakini neema ya Mungu haionake nje, inaonaka ndani. Mtu mmoja aseme amena mara tatu. Haleluya! Sifa kwa Bwana. Ya nne, neema ya Mungu ni mkono wa kimungu kuchagua yule atakayefaulu na yeye. Mimi napenda hii sana. Haleluya. Haleluya. Neema ya Mungu ni nini? Ni mkono ya kimungu kuchagula yule atakayefaulu naye. Sema amen. Benye balikuwa hapa nilibambia, kokote kotakuwa bitu bitatu usibisahau. Usibisahau. Ya kwanza, je ne suis pas le fruit du hasard. Deux, je suis le fils de la promesse. Trois, Dieu a un plan merveilleux avec moi. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Kule nje sema amen. Usitake batu bajue. Mimi nasema usitake batu bajue uko nani. Me mwenye alikuchagulaka anakujua. Hakuna mwana sema amen. Usijali maisha yako wala usijali masomo yako. Mwenye alikuchagula alijua kama wewe njo ataresire naye. Tu n'as pas droit de se sous-estimer. Tu n'as pas droit d'envier quelqu'un. Mwenye alikuchagula anajua mipaka yako. Mungu anajua venye hauwezi weza na anajua venye unaweza weza. Ambia mwenzako usijidharau. Mtu mmoja aseme amena. Sema amena. Mwenye alikuumba mwembamba ndio aliumba huyu munene. Mwenye aliumba huyu mfupi ndio aliumba huyu mrefu. Hakuna mwana sema amena. Sema amena. Ya tano, neema ya Mungu ni kalamu ya kimungu kwa kuandika historia mpya ya maisha ya mtu. Yani Mungu akileta neema kwa maisha yako, anakuya andika historia ya maisha yako mpya. Hauseme amena. Hauseme amena. Fanya tu hivi, fanya tu hivi. Yenye Mungu aliandika kuna mataifutaka.
Yenye Mungu aliandika hakuna mwenyewe, hakuna mwanasema amena. Neema ya Mungu ikikuya kwa maisha yako ni biki yenye Mungu anakuya kuandika historia ya mupya yako na ya jamaa yako na ya batoto ya batoto ya batoto ya batoto ya batoto yako. Sema amena. Sema amena. Sifa kwa Bwana. Ya sita, neema ya Mungu ni kibali ya kimungu inayotangulia mtu yeyote ambaye Mungu alichagula. Yesu we. Neema ya Mungu ni kibali yenye inatanguliaka mtu wowote mwenye Mungu alichagula. Yaani Mungu akikupa neema anakupatia kibali. Usipimake kwenda mbele ya mwenye na kibali ya Mungu, wala usipimake kuya nyuma mwenye na kibali ya Mungu. Kibali ya Mungu haiko tilo, haiko rouge, haiko kabelo, haiko kitambala. Hey. Hakuna mwanasema amen. Neema ya Mungu ni kibali yenye inatangulia kama mtu mwenye Mungu alichagua. Doma unaweza ona mtu mwenye kona neema ya Mungu hata ayuandika demande. Wewe mwenye unaandika unaweza andika yako banaikatala. Mwenye iko na neema, kibali haiko français. Unaweza sema français macro na una kibali. Mais mtu mweko unasema français nye kwa masipartra. Iko nasema français ya mushamvu mushamvu. Mais na ile français yake ya masipardra. Ambia mwenzako ni kibali. Ambia mwenzako neema ni kibali. Ambia mwenzako neema ni kibali. Mwambie mwenzako haiko bulozi. Ni kibali. Hakuna mwanasema amen. Hakuna mwanasema amen. Mfalme mmoja jina yake Ahasuero analamuka busubuhi anasema ba invité bafalme bote bebi ku province yake musa 27 province bale ba gouverneur kila mtu akina bibi yake bakuye wapi? Shushani ngomeni. Maki ko savile wanasema bote baende mu capitale Kinshasa. Kila gouverneur alikamata bibi yake bakajichora bakaenda wapi? Mu capitale. Usisahabu kama president ndio anakuinvite. Mubitu unapaswa hiyo discipline ya kwanza. Ya kwanza inafaa kuyua, inafaa kuvala mzuri sana. Juu haiko manguo yote ndio wanavala ku presidence. Inafaa kujirenseigner. Juu unaweza kuya na manguo wanakuambia rudi. Manguo tu wanakuambia. Haiko kila mafuta. Unakuwa mafuta unaweza pagala ku presidence wanakusikia wanakuambia. Sasa ba gouverneur balikuya kila mtu na bibi yake alishamchora, banafika banaikala siku saba ya fete. Mfalme anasema muniti na mi bibi yangu ni mupresente mbele ya watu. Eske ni mubaya ile? Ni mubaya. Hai kama kuko maombi ya mama umu na mie pasteur niombe Mungu na mimi bwanangu siku moja ni presente. Mtu kona miaka mubunyumba ba mupresentaka. Mfalme anasema muniti bibi yangu na mimi ni mupresente. Banenda ita bibi ya mfalme, bibi ya mfalme anasema sitakuya, niko na watu huko niko na hudumia. Protokole na kena piga lusako mbele ya mfalme nasema papa tobengi mwasi no alobi akoya te azana bapaya. Mbele ya batu, mbele ya ba gouverneur. Ona gisi mfalme anapata haya. Mfalme akafa sambla bakabigobe bikapita. Sa tu fete lish. Rapport numéro 1, mfalme uliita bibi yako akakatala kuya. Aba banaume wote banatoka hapa. Hakuna mwanaume bataheshimiaka juu yenye bibi yako alifanya.
Inakuwa zambi mkubwa. Sasa kusudi banaume baheshimiwe, inafaa ufukuze bibi yako, kisha uchagule fille umoya mubafibe biko musa 27 province, umupatie fasi ya bibi yako. Ambia mwenzako shika ulicho nacho. Ambia mwenzako shika ulicho nacho. Asije mtu akatoe taji ya. Matangazo ikaenda, bibi ya mfalme alifanya kosa kubwa, mfalme alimuita akakatala kuya. Sasa decision parlementaire inafaa bibi ya mfalme atoke, na mfalme juu hakuna vya ubaguzi, mfalme atachagula fille umoya kutoka musa 27 province. Bakaita mama magharibi, wakamwambia mama ya yo esili kanga bisaka zonge pa babotu na be. Akaenda mfalme akapana ruhusa mukila province bachagule bafie bakiana bamuzuri babikira. Bachagule bafie bakiana bamuzuri babikira. Uliza mwenzako wewe ungipita. Bachagule bafie bakiana bamuzuri babikira. Sema amen. Matangazo ikaenda musa 27 province. Na mwa ile province mulikuwa mo province ya Bahindi. Usisabu kama bafie ya kwanza kubuyana mudunia ni Bahindi. Kwenye fiwa Muhindi anasimama, wewe wa Masisi. Haleluya. Ambia mwenzako buyane na pishana. Unaweza angalia mwenzako hivi, unasema bo, mimi nakuachia. Fanya mkono hivi, sema sitakuachia. Hii ya leo ni ya neema. Sema ni ya neema. Haleluya. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui acclame très fort le Seigneur. Haleluya. Bafie bakachaguliwa kutoka Musa 27 province. Bakachagula petile banetaka kuchagula. Kuchagula donc kuchagula. Benye biko 1, bebiko 2, bebiko 3, bebiko 8, bebiko W, bebiko K. Balichagula bale bafie bote kutoka Musa 27 province bakabaleta wapi? Shushani Gomeni. Bafie bebiko na babababo, bebiko na bamamabo. Una makonkuru sa zile kusudi upita, inafaa babako akuwe na jina, inafaa mamako akuwe na jina. Kuko matangazo mengine inaweza kinaishia kule muofisi, haitafika huku Cheshero. Atoko akiano huko Cheshero hawezi, hakuna matakuona. Matangazo yanaishia tu wapi? Kuko matangazo mengine banasema bachaguli kuma masomo. Wewe ulisomea kuma masomo gani? Hii asepaki ya Cheshero. Ambia mwenzako mimi nasikia bisirani. Ambia mwenzako mimi nasikia bisirani. Haleluya. Bafie bakaletwa, bafie bakaletwa. Biblia inasema kulikuwa baba umoya ni zamu wa mulango, zamu. Yeye ndio nafungula mulango hivi, anaona bafie biko banaingia, biko na makeche, biko na matraining, biko na madrede, biko banaingia, banaingia. Biko na baba babo banaingia. Zamu akauliza mwenzake, njoo nini kwa hapa? Asa una habari. Bafie mfalme alishafukuza bibi yake, ndio aba bafie biko nakuya hapa, mwaba bafie bote, mfalme atachakula tuyu. Akapata nini? Fuite. Akapata fuite. Akapata nini? Donc hakukuwa informé. Akapata fuite.
Ndio akaambia yule mama, na mimi kwangu niko na kafi. Hawezi nikamatia kuna mie uni. Na mimi kwangu niko na kafi aka. Umupachike amo basi. Kama atakuwa kikwarasa, meumutie tu ndani. Huyu mama naye akaona kwa kuchunga bukolege ya mukazi nisilete miali kwenye batoto ba gouverneur banakuya, batoto ba PDG. Huyu wazamu nikimkatalia ni miali tu. Acha naye aprofita kule kwa maragi ya retraite. Sema amena. Mungu wetu iko multisystème, incomparable, admirable, insondable, initiateur, régénérateur, promoteur, le maître des temps et des circonstances. Sema amena mara tatu. Ni Mungu mwenye manjia maelfu. Mkifunga gauche atatokea droite, mkifunga en arrière atatokea en avant, mkifunga yulu atatokea mubudongo. Sema ana manjia maelfu. Sema ana manjia maelfu. Sema amena. Fanya mkono hivi. Sema Mungu wangu ana neema ya manjia maelfu. Sema amena. Ule mama kwa kuchunga bukolegi ya mkazi akamwambia mwenzake, mulete tu. Akenda kamata kafie kekalikuwa kwake mtoto wa dadake, yatima wa baba na mama. Akamwambia, weye usisemake jina yako, uko mimi nakutuma utasema jina yako Esther. Bichika usiseme kama jina yako Adasa. Ai, kama kuko fasi ukisema jina yako wanakutupa. Jina yako na nibirindwa. Lakini ukirudi tu jina yako unasema mimi ndio Mukendi. Ah. Hii siku ni Mukendi, haiko mabirindwa. Muyomba yake akamwambia usiseme kama we njo Adasa, sema we njo Esther. Bakakia bakamutupa mule. Fie Muyahudi umoya mumilioni ya bafie milioni ya mataifa. Siku ya kuchagula balianzia kubale bakutoka ende. Njo balianza pita, mfalme anekala kukiti, banaanza defile. Kila mtu anaanza pita modele yake, bakupita kwasa kwasa kuku dendo, bakupita kila batu bakapita. Bakapita, bakapita, bakapita. Sau mama aliona hapa biko napita, akasema nipitishe na huwa mwenzetu amuone kule nje, asiseme kama sikumpitisha. Ndio akaenda ambia Esther, turu yako na we. Binti Mwebrania hayue marsh, akasimama. Sasa tu alisimama, ahadi ya Mungu ikamwambia, mimi niko ambaye niko, nitakuwa pamoja nao. Haleluya! Ahadi ya pili namwambia, kila mahali utatia mguu patakuwa pa. Akaanza yake njia. Mwokozi wetu ametupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibi. Tazama, tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Ale, ale, ale. Hayuwe zile mazimiziki, anatu neema. Akaanza njia kwa neema. Sasa tu anapiga mgulu ya kwanza, neema ikageuka kibali. Sasa tu mfalme alimwangalia, mfalme akasikia mafeeling tangia kukichwa.
Akasikia transmission tangia kukichwa mpaka kumugulu. Mfalme akatetemeka, akasema ya boye nano namona te. Bozalaki koumelese wapi? Bozelisi nga tango ebele. Esta iko anakuya hayuwe danse. Neema ya Mungu ilishafanya nini? Ilishageuka kibali. Mfalme akasimama, akateremuka, akamkumbatia. Mfalme akasema binaishia hapa, mimi napata malikia. Sema amena. Fanya mkono hivi. Achana na mimi. Awiko mimi natoka na Mungu. Achana na mimi. Usikufe mbio. Achana na mimi. Aujue ahadi ya Mungu kwa maisha yangu. Sema amena. Sema amena. Mchana ya leo niko natangaza, mtu yeyote, awe mwanamke, awe mwanaume, mwatainuka juu ya maisha yako, hatavuka 2025. Natangaza kwa hii madhabahu leo njo mwisho ya kila mulozi mwenye atainuka kwa maisha yako, hatavuka 2025. Batuombe, utupe sumu leo, utupe sumu kesho. Tunakatala. Hautapanaka sumu tena. Leo ndio siku ya mwisho, ndio dimanche ya mwisho. Hautapatia mtu mwingine sumu. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Kama uko mbali uko unanisikia, upate neema utubu. Me kama hautubu, leo ndio mwisho. Ambia mwenzako mimi nasikia bisirani. Ambia mwenzako mimi nasikia bisirani. Muminiti kidogo, yatima wa baba na mama, muminiti kidogo anageuka malikia. Histoire ina change mu masekonde. Mu masekonde Mungu anaandika histoire. Yatima wa baba na mama anageuka nani? Mu masekonde mtu anatoka kwenye kitanda kukunja migulu, anaenda kitanda talala lako largeur verticale horizontale. Muminiti kidogo mtu anatoka kwenye mafiga ya kupuliza ya anaingia kuyama. Haleluya! Hata ujui sema na wakishaka, Mungu atakupa hayo tu. Hakuna malizaliwa na jua. Tulijifunza kwa wengine. Sema amena. Hakuna mwana sema amena pale. Miniti kidogo, yatima wa baba na mama anageuka reine mu masekonde. Mtu mwana sema amen. Juu ya nini? Neema ya Mungu ni kibali yenye natanguliaka mtu mwenye Mungu aliita. Mtu mwana sema amen. Usiogope papa. Usiogope kama uko na kibali ya Mungu, hata uye français. Kiswahili inapitaka kushinda français. Mimi nasema kama uko na kibali ya Mungu, usiogope. Usiogope. Hata garçon anasema mie niko na besoin kuoe, lakini mimi napenda fiwa mwekunda, mwambia pita pita. Pita pita, pita pita. Mimi ningali hapa. Sema amena. Usijiue. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Ambia mwenzako ya mwisho. Neema ya Mungu ni uwezo wa kimungu inamgeuza mwenye dhambi kuwa mwana wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Neema ya Mungu ndio inakamataka mpagani inamfanya mwana wa Mungu. Mpaka watu banangalia banasema haiko ni mwizi huyu. Wewe ndio ngana muita mwizi, Alishakuwa zamani mwana wa nani? Haleluya. Ni neema, haiko vya kujifanyisha. Donc haiko juu uko mwizi bali kupiga mubwizi ndio unaweza kuwa Mkristo. Hata bakupige mubwizi hawezi kuwa Mkristo. Kusudi kuwa Mkristo ni neema ya Mungu inakufata mubulevi, mubusharati, inakuokoa, inakufanya mwana wa Mungu. Mtu mwaseme amena. Wana wa Mungu waseme amena. Wana wa Mungu waseme amena. Sema amen. Ambia mwenzako, je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Sema amen. Neema ya Mungu inageuzaka échec inakuwa réussite. Inageuza impossible inakuwa possible. Mtu mwana anasema amen. Neema ya Mungu inaweza kukutosha mavumbini, inakuketisha na wafalme. Mtu mwana asikie siku unasema amen. Sasa ile neema ya Mungu inanikumbusha kila kwenda kuwa vitu tatu. Kokote kotakuwa, ile neema inakukumbusha vitu tatu. Ambia mwenzako vitu tatu. Andika bien. Ile neema ya Mungu kokote kwenye utakuwa inakukumbushaka vitu tatu vyenye haupashe kusahau kwa maisha yako. Sema amen. Bile vitu vitatu ndio vinajenga ushirika bora pamoja na Mungu wa neema. Ya kwanza, neema ya Mungu inanikumbusha nisisahau nilikuwaka wapi. Andike ile bien. Neema ya Mungu kokote ukitanifikisha inakuwa inanikumbusha Munongo. Sababu vitu vyote, lakini usisahau ulikuwaka wapi. Mtu mwana anasema amen. Andika bien. Ya pili, neema ya Mungu inanikumbusha nisisahau nilikuwaka nani. Nilikuwaka nani. Ya tatu, neema ya Mungu inanikumbusha kila siku nisisahau nilikuwaka nini. Ya kwanza, ulikuwaka wapi? Ulikuwaka nani? Ulikuwaka nini? Neema ya Mungu kokote kwetakufikishaka ikwe nasema na wewe, usisahau ulikuwaka wapi. Mtu mwana anasema amen. Ni kusema neema ya Mungu inaweza kukusukula, inakutengeneza, inakunyorosha mpaka beba na kuangalia banazani kama uko français. Kumbuko tu petit mwa wa chimbunda hivi wa mukabirere. Neema ya Mungu inaweza kupatia viatu. Unapita hivi na kiatu, watu wanaangalia kiatu, mama, ona kiatu. Lakini wewe peke unaona kama kile kiatu wewe peke hawezi vala mapapa mbele ya watu. Juma kuche ilishaka. Hauseme amen. Ima viatu na bichika vitu mingi peti. Kuko mtu hawezi vala kamba mbili. Lakini neema ya Mungu ilimupigia pase longi, ikamupa kiatu. Sana pita mko naona njo kiatu. Me wewe peke unaiwe hii kiatu. Nikitosha kiatu hapa bidole kosa bichwa ya kameleo juu makucha ilishaka. Hauseme amen. Ulikuwaka wapi? Tu étais où? Tu étais qui? Tu étais quoi? Bile vitu tatu neema ya Mungu inakwambia usisahau ulikuwaka wapi. Hakuna mwana anasema amen. Neema ya Mungu inaweza tuma tilo na kukamata. Japokuwa huna sura ya tilo. Unaipiga hivi mpaka tunaangalia tunaangalia akose huko Brazilian. Kumbi anatokea. Neema ya Mungu inaweza tuma unapiga tilo mpaka watu wanakuangalia wanaanza kosa uko Brazilian. Kumbi huko Munyanga mwa hivi wa Walikale. Neema inakwambia kama watu wanakusahabu, wewe usijisahau. Sema amen. Sema amen. Kama batu banaweza kukusahabu, Wewe neema ya Mungu inakwambia usijisahau. Kuna mtu anasikia sema amen. Neema ya Mungu ndio inaniambia usipime kusahau ulikuwaka nani. Kila mtu kuna identite yake. Lakini neema ya Mungu inatufikisha fasi na unaanza ikala kumeza mwana bakubwa. Oui. Naona wewe nakuitika. Naona panda mwavio. Na avio naruka. Mais en vrai dire, mu famille yenu we peke tu ndio ulishenda mwavio. Na we peke unaiwa kulitokea kusudi ufike Goma. Unaoli kuyae. Haukukuyaka mubato. Hakuna wanasema amen. Muulize pole pole lukuyae. Muulize pole pole lukuyae. Ulikuyae. Haleluya! Haleluya! Neema ya Mungu inanikumbusha ulikuwaka nini? Ulikuwaka nini? Neema ya Mungu inaweza kukulogota, inafikisha mu parlement. Unakuwa parlementaire. Unakuwa tu, unakuwa député. Mais neema ya Mungu inakwambia hata mimi nakuketisha katikati ya mafalme, usisahau ulikuwaka nini. Mulishafika Goma, njoo kunaambia bibi yako je ne suis pas de votre niveau. Uko na niveau gani wewe? Tukutia yako niveau. Hakuna mwanasema amen. Hakuna mwanasema amen. Neema ya Mungu inakwambia usipime kusahau kwa mnatoka. Hapa Goma ndio unatasema unatambia bibi yako haiko wa niveau yako. Mungu naye anakuangalia uko na niveau ya hii. Anakuangalia, anakuona mubisanga ya Ijwi. Ulikuwa na niveau gani? Neema Mungu ilikuchora chora, ikakuchora chora, ikakuvukisha laki, ikakufikisha mwema jiwe, ukakula kumaragi ya Goma, ukakula na kundugu, ukapata mafuta. Sasa unaanza sema je ne suis pas de votre niveau. Mungu anakuangalia uko na niveau gani? Usisahau ulikuwaka nini. Mtu mwana anasema amen. Ambia mwenzako usisahau kwa unatoka. Ambia mwenzako usisahau kwa unatoka. Haleluya. Ya pili, neema ya Mungu inaniumbia discipline. Neema ya Mungu inaniumbia discipline mu maisha yangu. Ile discipline inaniambia maneno tatu. Neema ya Mungu ikisha nikumbusha kwenye nilitoka, inaniambia kamata discipline ya neema. Mtu mwasema amen. Neema inaniumbia discipline yenye nasema maneno tatu. Neno ya kwanza, sitaki nikuwe marudio ya kushindwa ya wazazi yangu. Neema ndio inaniambia Munongo, kwenye mimi nakutosha na kwenye mimi nakufikisha na kwenye niko nakubeba, fanya hangi, kamata discipline. Discipline ya kwanza, moi Munongo, je ne vais pas être la répétition des échecs de mes parents. Hakuna mwanasema amen. Hakuna mwanasema amen. Hakuna mwanasema amen. Neema inaniambia Munongo, usikuwe marudio ya kushindwa ya wazazi yako. Nilikupa neema, chunga ile neema. Usipite kwenye babako alipitaka. Usishindwe jinsi babako alishindwaka. Usishindwe jinsi mamako alishindwaka. Sema amen. Ya pili, neema ya Mungu inanipatia discipline, nasema sitaki nikuwe punda ya kubeba mizigo ya zambi ya jamaa yangu. Sitaki nikuwe punda ya kubeba mizigo ya zambi ya jamaa yangu. Neema ya Mungu nakwambia kwenye mimi nakutosha, usibakie punda ya kubeba mazambi ya jamaa yako. Mtu mwana anasema amen. Mtu mwana anasema amen. Ni kusema neema yenye ulipata Unapasha créer discipline. Byenye bilipita mu famille yako bisipite hata moya mu maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Ya mwisho, neema inaniambia discipline, nasema sitaki kuwa mwanzilishi wa laana ya watoto yangu. Mungu akubariki. Neema inaniambia discipline ya tatu, Munongo, usikuwe mwanzilishi wa laana ya watoto yako. Ni kusema neema inaniépargne batoto yangu basilie gisi mie nililiaka, batoto yangu basitesekane gisi mie nilitesekanaka. Ya kwanza, je ne veux pas être la répétition des échecs de mes parents. Il est une discipline. Deux, je ne veux pas être esclave du péché de ma famille. Il est une discipline. Trois, je ne veux pas être la source des malédictions de mes enfants. Mimi niko mbele yako. Baba yangu na mamangu baliachana niko mtoto wa miezi 2. Mimi nazaliwa le 15 janvier 1962. Nilikomala sikuona baba. Tunazaliwa batano mwetu, kila mtu na wake baba. Mimi nilienda yuwa baba kunizala mu 99. Ne en 1962, mu 99 ndio mimi nenda yuwa babangu. Kwa sababu ya bumaskini ya mujamaa ya kwetu nilishindwa kusoma. En 1975 nilikuwa ku 5e école primaire. Nikashindwa na masomo, haiko sema nilikosa kichwa, na wewe peke uko unasikia kama kichwa iko hapa. Nilikosaka mtu wa kunisukuma. En 1975 tulilala njala kwetu, tunashinda njala. Sasa niko masomo, wenzangu niko nasoma, mimi niko nasinzia. Sasa inakuwa midi, masomo inaisha, mimi natoka kwa masomo nenda kuyalala ya Eastern. Ile makati wanakuwa naita Luvanyume. Midi ndio baitijia wanamaliza kula, banaenda mwanga mabuchafu baliacha muyalala. Mimi naingia muyalala nilogote benda kula. Kama ni maragi ya kuchacha, kama ni sombe ya kuchacha, kama ni bugali ya kuchacha, mimi nalogota logota tu, bora estome yale. Mimi natoka kwa ile yalala, mimi nenda kuyalala ya lycée Wima. Saa 7 njo banafunzi banamaliza kula, bafie banaenda mwanga mabuchafu baliacha pale chini kulikuwa kashamba ya kafe. Mimi naingia muyalala na logota logota biendatia mwestoma. Natoka pale mimi nakamata barabara ya kwa Mahamba yote mpaka kukomine ya Kadutu, mimi nenda musoko ya Kadutu, mimi nende kala kwa biko nojisha bitika. Banakuwa natia maganda fasi moya. Mimi nakuwa nakamata maganda iko tegetege, mimi natafuna, mimi na meza. Juu estome fe nini iyale. Sena kuwa masa 8 masa 9 njo ile mamitugara kuleta samba za Uvira zinafika, balikuwa nazitaka mabilulu. Zinaleta makamio zinashimama pale, mimi naingia chini ya kamio, sasa nakokota bimakese hivi bili bisambaza vya kupondekana biko na mwangikia chini, mimi nakuwa nabitia ku karto. Karto ikiala mimi natoka, mimi nenda pale kuelo Nyamugo, mimi nabisukula mufreji, mimi nabifunga mukartasi ya sima, mimi natia mo chumvi, mimi nafunga, mimi nenda kutia kumoto ya yalala ilikuwa pale musoko ya sambaza, kulikuwa moto ya yalala. Mimi nabiingiza, mimi naingiza ile furushi mule hivi. Sena kwa ma 18h mimi nenda itosha, mimi nakula, mimi naanza njia napanda kwetu. Nafika kwetu nakutana banaume balisha lewa, mwetu wanaona kanyanga na musululu na ka6. Hakuna mataniuliza mimi natoka wapi. Sikukuwa nafasi ya kulala. Kwenye utajikoche na njoo vile. Mwisho nikaacha masomo, nikamia musoko, nikakuwa maibobo. À l'âge de 13 ans, niko deja maibobo musoko ya Kadutu. Nilishavuta bangi, nilishavuta belga légère, nilishavuta essence, nilishavuta bibaya vyote. Nikamia musoko. Nikakuwa mwizi. Nikakomalia musoko. Nikajipatia jina Dragon. Batu bakanichoka.
Nikakuwa mwizi. Hii ushuhuda mama iko nabambia hapa, huwa Lwiro anayua binye iko nasema ni kweli. Batu bakanichoka, nikakuwa na jina renommé mu Bukavu. Gouverneur wa mupya akakia Bukavu 1983 1984, Mwando Simba. Sa alifika akapana oda bauwe bamwizi bote. Balinikamata musoko ya Kadutu, balinipiga, bakanitosha manguo. Ukiniangalia kusura paniko na maalama, balinipiga vyuma, sura ikafunguka, damu ikaruka, nikabakia maiti. Bakanyangula maiti yangu bakaitupa nyuma ya studio Shumusi kwa Biteza pale kusoko ya Tubimbi. Bakatupa majiwe makasonga, batu bakasema leo Drago anakufa. Biko wanapiga nani? Maibobo mwenye ana baba, mwa masikini, mwa kusomaka. Kadiri biko wananipiga mbinguni, biko wanasema ule mwemuko mnapiga nilishaka mchagula atakuwa mhubiri wa injili. Sikia nikwambie, batu wanaweza kuchoka, me neema ya Mungu haiwezi kukuchoka. Batu wanaweza kukatala, lakini mwalikumba hawezi kukukatala. Bakatupa maiti yangu kule nyuma. Bale ba mwizi nilikuwa naiba nabo bakatoka kule kwa Kibonge, balishavuta bangi, bakakuya wa masheti wa chuma, banakia kujivenger. Soko ikasambara na 10. Bakafika pale, bakutana watu wanatia mikono kukichwa, biko wanaangalia si kule juu balimutupa, kule juu balimutupa. Bakashuka pale, bakatosha majiwe, bakatosha miti, bakatosha makasonga, bakasikia karoka angali kanapiga pole pole. Bakaninyangula, sina manguo, damu inala mwili yote, bilonda kila fasi. Bakanikimbizia ku hospitali ya Buholo 4. Bakaniingiza mule na kinguvu. Bakaoblige ba munganga banitunze. Bakanitia biuma 5 hapa na biuma 5 hapa. Nikalala mu hospitali, ilikuwa siku ya tatu. Siku ya tano kichwa ikavimba. Nikatoroka mu hospitali nikarudia musoko. Batu saba niniona bakasema huyu grand anakuwa na madawa, anakuwa na madawa hakufa. Nikaongezeka, nikakuwa dragon. Nikakuwa na sura salijiwe sasa, midomo ya kabambi sanguruwe. Batu wakanichoka. Mwa ile mawazo nikawaza niowe. Uone kisi kuko batu tu wanakuwa na bahati mubaya. Kila filmu mimi naangalia hakuna matanipenda. Kila filmu naangalia hakuna matanipenda. Nikaona kafie kamwa ka miaka 16 nikakanyangula, nikaitia kumabega, nikakimbizia kwangu. Akalia usiku yote, nikamwambia ulie usilie, ulishafika. Ule na akabakia. Nikaleta wa pili, nikaleta wa tatu. Banapigiwaka na kuna matatoka. Ukiniuliza nilikuwa nabapigia nini, ndakwambia tu mtu anapanaka vyenye iko na mimi sikupendewaka, wewe ndio ndapenda. Banamuke bakabakia pale. Bahati mubaya bakaanza zala. Ukizala na maibobo utazala nani? Maibobo. 1989, 1990 nilishakuwa na renommé jina, manake kila mtu anayua Drago kila fasi. Mkutano mkubwa wa Injili pamoja na Evangelist Reinhard Bonnke mstade ya Kadutu. Sitasahau, ilikuwa jeudi. Mimi natoka Mwendi Israel, nilikuwa napakia ambasade hapa na nishavuta bangi. Nikasema na mimi niingie mstade. Kuingia tu mstade hivi, ile group ya wamwizi tulikuwa naiba nabo, balikuwa nekala ku tribune yulu. Sasa liona mimi naingia bakalalamika Drago, na mimi nikadunda, nikavimbisha sura. Niliona watu biko wanagongana wanambiana usimwangalie mara pili asikupige. Usimwangalie mara pili asikupige. Na mhubiri kuna hubiri. Ile siku Reinhard Bonnke alikuwa na ujumbe, kila atendaye zambi ni mtumwa wa zambi. Akaonesha jinsi zambi inafaa mtu mtumwa. Akaendelea, akaendelea, akaleta mfano ya kumbuka kuku. Sasa alimaliza ile mfano ya kumbuka kuku akasema hivi: kama leo unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha historia ya maisha yako. Pale kwenye huko nyangula mkono, nikanyangula mkono. Sasa tu nilinyangula mkono hivi, bale ba mwizi bakaniona bakalalamika Drago, na mimi nikakaza mkono yangu hivi. Tangu ile siku nilinyangula mkono mustadi mpaka leo siyarudiaka nyuma, sitarudia nyuma, nasonga mbele na neema ya Mungu. Yesu konesa patia Yesu makofi makubwa.
Ile siku Yesu akafanya njia maisha yangu. Tulitoka mstade, watu biko naniangalia banacheka. Batu bananiangalia banacheka. Nilifika kunyumba ingali ma 17h, ma 17h30. Mubale banamuki batatu kuko mwa maliniuliza akasema banatuambia se asi uliokoka mustade. Nikasema na niko nacheka. C'était pour moi la première fois mwanamke anisemeshe ni mujibi. Dimanche nikiingia mkanisa Salemu Amani, mchungaji akaniuliza mubale babibi yako batatu wawapi ulishapana ako mali? Nikasema hakuna. Bakanambia hivi hakuna mlishapana ako mali, uchagule mwenye unapenda, bengine wote waache. Uanze maisha ya Kristo. Sasa wananiambia nichagule, nikapenda nichagule ule wa tatu ndio alikuwa anakamulika mzuri. Ule wa kwanza yeye alikuwa amegonda, maana unamwangalia hivi hakuna transmission. Sema huyu alikuwa mifupa sana. Niko na waza nipane ule wa tatu kukanisa banapanga maombi, mimi naingia maombi. Sauti inaniita Stefano. Ni mimi nilikuchagula na ni mimi nitakuchagulia mwanamke. Sasa Mungu ananichagulia ule wa kugonda, ule wa kwanza. Kwa kuogopa Mungu nikakamata ile mifupa vile, tukabatizwa nao tukaanza njia. Sema amen. Mungu amebadilisha kila, amebadilisha kila. Wewe peko niangalie. Baki kutuma maibobo unaweza nikamata vraiment. Wewe peko niangalie, baki kutuma maibobo unaweza nikamata. Mungu amebadilisha kila kitu. Maibobo, illettré, masikini, hana baba. Leo katika Kristo Yesu. Neema ya Mungu imeandika histoire yangu mpya. Neema imebadilisha kila kitu. Illettré nilishia ku 5e école primaire. Mungu amenibariki niko na watoto 10 na ule bibi yangu. Ule malikuwa mifupo ukimwangalia leo. Mimi naanza muangalia, mimi nakuwa sasa nimpitisha kwa bugali ni meze juu. Alishaka mpaka mimi namwangalia, mimi nasema manyama zilitokea wapi? Neema ya Mungu ni bike ya kuandika histoire mpya. Mtu mwana anasema amen. Bale batoto 10 tunazana na bibi yangu bote ni ba licencié. Mukwamo ba maître avocat, mukwamo ba médecin, mukwamo ba architecte, mukwamo ba ingénieur. Nilishia ku 5e école primaire. Na mimi na bibi yangu hakuna mko na certificat. Lakini neema ya Mungu imetengeneza histoire. Maibobo mwalikuwa nakula maganda ya bitika kuyalala, mabugali ya kuchacha kuyalala. Leo hii katika Kristo Yesu, siwezi sabia ni mara ngapi nimekula kumeza na president. Hapana president wa papa, hapana president wa chorale, rais. Rais. Jiulize mwalikuwa nakula maganda ya bitika. Neema ya Mungu inanitosha kuyalala, inaniketisha kumeza na rais. Hapana limoya sijui mara ngapi. Neema. Ambia mwenzako, je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Mwambie vile pole pole. Amen, amen. Je suis ce que je suis, iko verbe être conjugué au temps présent. C'est-à-dire, unaweza conjuguer mu temps passé na mu temps futur. Unasikia? Je suis iko verbe être conjugué au temps. C'est-à-dire, kama iko verbe être conjugué au temps présent, mimi naweza conjuguer na mu temps passé, na mimi naweza conjuguer na mu temps futur. On peut partir, ce que j'étais, ce que je suis et ce que je serai, tout par la grâce. On peut commencer encore. Ce que, ce que, et ce que, tout par la grâce. Ambia maiko karibu yako niangalie bien. Tafuta alama utanijua kako. Mwambie nikamate selfie. Tafuta alama utanijua kako. Juu mimi mwenye uko naona leo haiko njo mie wa kesho. Mie mwenye uko naona leo haiko mie wa kesho. Kamata foto Usinisahabu wake. Ce que j'étais, ce que je suis et ce que je serai, tout par la grâce. Usikate tamaa. Vitu vizuri havikuwake mu présent, vitu vizuri vinakuwaka mu futur, na vyenye ujue Mungu anakutayarishia havyo. Usikate tamaa. Sema amena mara tatu. Sema amena. Vitu vizuri viko mu futur. Mwenye akuitike leo atakuitika kesho. Mwana kukatala leo atakukaribisha kesho. Mwenye anakudharau leo achana naye. Sema kesho iko. Ongeza sauti, sema kesho iko. Ongeza sauti, sema kesho iko. Usikate tamaa. Mwenye akuitike leo atakuitika kesho. Shia aba betulipigiwa mafimbo musoko, tukapigiwa fimbo mubwizi. Leo tuko tunapanda maavio. Leo tuko tunasafiri. Leo tunaikala kuma hotel. Juu ya nini? Neema ya Mungu. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Shangilia kwa makofi. Ambia mwenzako shimama. Shimama, shimama, shimama. Magharibi ya leo kuko vitu mbili ya kufanya juu ya kuproteger neema yako. Sema amena. Sema amena. Fanya mkono hivi. Sema utakosa amani. Sema utakosa amani. Haiko mie, ni neema ya Mungu. Fanya mkono, sema utakosa amani. Ambia mwenzako shimama upiganie neema yako. Ambia mwenzako shimama upiganie neema yako. Kitu ya kwanza mwenye iko na neema anafanyaka, anapiganaka na kila mtu mwanajiniwa juu ya neema yake. Sema amena. Sema amena. Kitu ya kwanza yenye